Velo. Njoo basi nikupangilie issue moja hivi.
Dada, achana naye mshamba huyo.
Acha tu Mika nikamsikilize.
Ah, samani kwa kukusimamisha. Unajua vitu vizuri huwa vinamdondokea tu mtu pasina yeye mwenyewe kujua. Unajua kuna namna fulani kama vile nuru imekunyookea. Kukutana na mtu kama mimi ni sasa kama unaona maisha mazuri yale pale mbele. Japo sina chochote kwa sasa hivi, lakini mimi kwa malengo yangu na matarajio yangu na matumaini yangu kwa baadaye lazima kuje kuwa na hela. Kwa hiyo wewe najua tu lazima kuna siku utakuja kuishi na hela. Kwa hiyo kuishi na hela mkononi mwako. Yaani vitu vya hela vitakuwa ni kitu cha kawaida sana kwenye maisha yako.
Samani, wewe sio vitu vyangu. Alafu katika vitu vyote ulivyozungumza, yaani nimeona kipara tu hapo.
Na mimi mwenyewe ningekushangaa, yaani huyu kubali solar power. Ndo kwanza kakusimamisha juani. Ana nini huyu?
Wewe unasikia? Unajua ni kwa nini tulikuacha sisi pale? Tulikuacha pale kwa sababu mimi nilikuwa nataka nije niongee na dada yako Faraga. Sasa naona wewe unaona dada yako anafaidi. Velo, naomba ukasimame pale, wewe niachie huyu mimi nimtongoze sasa.
Kaza wewe, wanaume wenzio hatuanzagi kutongoza hivyo.
Wanaume wenzangu wewe, wanaume mwenzangu wewe.
Unasikia? Samani, naomba unitafute kwa muda mwingine. Si unaona hapa ishakuwa jambo.
Sema wewe dogo mwanangu umeniharibia sana na wewe ipo siku utakuwa wewe.
Ndo kazi yangu kuharibia.
Ngongo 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 ngongo. Wewe mada, njoo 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 mada. Njoo. Njoo sogea.
Wewe mambo gani tena au kuitana?
Sogea.
Nishakuwa blind sasa hivi.
Mambo vipi kwanza ndugu yangu?
Safi ndugu yangu.
Sijakuona tangu asubuhi ndo nakuona sasa hivi.
Mishemishe pilika.
Sasa tuachane na haya yote. Cha mwenzako nina jambo moja zito sana limenikamata.
Tusha chako. Niache nilitatue.
Kuna binti mmoja nimemuelewa.
Mzuri.
Njia pekee naona sasa yule binti naona mimi kumpata inakuwa ni ngumu. Ili mimi nimpate inabidi tunyoke moja kwa moja mpaka kwa wazazi wake. Na nikisema nitafute mshenga, mshenga atanidai hela. Lakini kwa sababu Madani mwanangu, leo huna kazi huja kwenda kuchoma mkaa, tuna uwezo wa kunyoka moja kwa moja tukaenda mpaka kwa wazazi.
Limeisha. Kwa sababu sisi ni Wanyamwezi. Hakuna cha kubadilisha nguo, kupanda viete, let's go.
Baba mkwe mambo. Mada cheki mazingira kwanza ya msosi kabla tujazungumza kilichotuleta.
Mambo ya food mo.
Viazi. Mimi hivyo silagi.
Ehe. Hivi nyinyi ni wakina nani ambaye hamna adabu kiasi hiki?
Haujui.
Baba, huyu mwenye kipara ndo yule aliyekuwa anamsumbua dada Vero, ndio kwambia.
Ehe, na huyu mwingine?
Huyu ni mshenga na tumekuja kujitambulisha ili niwe namchukua mwanao kirahisi.
Asante kwa kumuelewesha. Kumbe hata ungekuja peke yako ungeweza.
Velo. Ni ya kweli haya?
Baba, hao ni wapumbavu, achana nao.
Kwa hiyo vijana ndio wamekuja hapa ili kuja kujitambulisha mchukue mwanangu.
Aswa ili tu tunampata kirahisi maana naona kuna kaugumu fulani kutokana na wewe.
Sawa. Ngoja nije tuelewane.
Safi. Baba mkwe wa dunia. Kirahisi. Kama tunanawa.
Mwali kachukuliwa. Ah, sukari. Utake.
Yaani cha kwanza kidogo mniue. Cha pili mnafika mnafunua masafuria ya chakula. Alafu bado mnamtaka na mwanangu. Siku nyingine nitawakata vichwa vyenu.
Bas, mekwisha.